Mmiliki wa gazeti la Dira ya Mtanzania Alex Msama amemwomba radhi Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe baada ya gazeti hilo kuandika habari za kumtuhumu waziri huyo kuhusishwa na utapeli wa shilingi bilioni 2.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Alex Msama amesema kufuatia kitendo hicho ameamua kumsimamisha kazi mhariri aliyehusika na habari hiyo bila kuifanyia utafiti wa kutosha na kumsababishia usumbufu Waziri Mwakyembe.
Mhariri aliandika habari hizi hakuandika kwa weledi, hakuwa makini katika uandishi wa habari hizi, na ni kwamba alimhukumu direct Mwakyembe na alimzungumzia Mwakyembe kama Mwakyembe, kwamba Mwakyembe ametapeli. Na mimi nataka nizungumzie habari hizi kwamba mimi binafsi yangu kama mkurugenzi wa kampuni hii namuomba radhi Mheshimiwa Mwakyembe kwa habari hizi ambazo hazikuandikwa kwa weledi, hazikuandikwa kwa umakini. Nimuombe radhi kwa sababu najua kwamba Mwakyembe atakuwa ameumia sana, na Mwakyembe mimi namheshimu sana, namheshimu mno kaka yangu Mwakyembe, namheshimu sana na yeye mwenyewe analijua hilo. Kwa hiyo mimi kukaa kimya itakuwa si jambo la busara, na nikaona kwamba hatua ya kwanza kuchukua ni hatua hiyo, kumwomba radhi Mheshimiwa Mwakyembe kwamba kwa jambo hili ambalo limemwasili kwa namna moja nyingine yeye binafsi, familia yake binafsi, pamoja na marafiki zake ambao wanamzunguka. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, kwa kuwa mhariri hakuwa makini katika utendaji wake wa kazi, hakuwa makini katika uandishi wa habari hizi, kwa sababu alimuingiza Mwakyembe kama Mwakyembe, kama mtu binafsi. Kwa hiyo mimi hatua ambazo nazichukua kwa mhariri huyu kuanzia sasa amemsimamisha kazi rasmi.
Kwa kwamba Juni 13 mwaka huu gazeti la Dira ya Mtanzania lilichapisha taarifa iliyosomeka Mwakyembe atuhumiwa kutapeli bilioni 2 kupandishwa mahakamani wakati wowote.